Na mashindano ya Champions League, lakini hii hatua ya robo finali ambapo timu 8 barani Afrika ndizo ambazo zimebaki kwenye mashindano haya. Lastborn, uko vizuri?
Nipo vizuri mzee kabisa, BS wa data, Jumatatu fulani hivi ya Kibos Monday.
Tanzania tuna bahati, soka letu limekuwa kwa maana ya tumeshiriki AFCON, tumetoa timu mbili kwenye makundi Champions League, tumeingiza tena timu mbili kwenye robo finali.
Ya, ni kitu cha kupongeza kwanza kwenye mamlaka ya mpira Tanzania, TFF wamefanya kazi yao. That's why unaona vilabu viwili vimeweza kupenya na sio taifa jingine lolote. Ni taifa la Tanzania la Mama Samia lenye timu mbili kule kwenye mashindano ya CAF. Tena sio mashindano ya CAF, lenye timu mbili kwenye hatua ya robo finali CAF Champions League. Ni pongezi kuanzia kwa viongozi wa hivi vilabu, upande wa Simba kwa kina Try Again, kina Mo Dewji, upande wetu Young Africans kina Ghalib Said Mohamed GSM amekuwa bega na bega na timu yetu, kwa mtu kama Engineer Hersi ambaye unaona halali kila siku anaipambania klabu ya Yanga, kuja kwa rais wa TFF mwenyewe Wallace Karia amekuwa akijipambanua akitaka soka la Tanzania likue, na tunapongeza ligi yetu sasa hizi iko nafasi ya 6 kwa ubora. Unaona vilabu vyetu viwili viko katika hatua nyeti sana ya quarter final ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni pongezi juu ya pongezi na inavutia kama shabiki wa soka kutoka Tanzania kuviona hivi vilabu vinacheza hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza kwa nyakati zote kwa pamoja, yani timu zote mbili zikiwa kwa pamoja kwenye msimu mmoja mashindano, na tunataka pengine viendelee vikakutane labda nusu au final, tuendelee kutangaza mpira wa Tanzania.
Yupi mnamtaka kwenye hii hatua robo finali katika zile timu 4?
Unajua ukiwa mwanajeshi ukipigwa azwea, kama uko kambini ukaambiwa vaa combat twende vitani, haijalishi unaenda kupigana na mwanajeshi wa nchi gani, awe wa Marekani awe wa Kongo, lazima ujiandae kwenda kupigana. Anayeruka siku zote anaagana na nyonga. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa Young Africans na expect yoyote atakayekuja tutakuwa tumejiandaa kwenda kukabiliana naye. Kama ni Mamelodi Sundowns inshallah, ni Petro de Luanda, ni ASEC Mimosas, ewala. As long as tumeshafika robo finali. Unajua kila aliyefika robo finali akufika pale kwa miracle, ni quality quality quality. Unaweza ukasema haumtaki Mamelodi akaja Petro de Luanda akakuadhibu kuliko hata huyo Mamelodi. Mimi na imani wote waliofika pale quarter final kwanza wamecheza vizuri kwenye domestic league zao, wakapata uwakilishi wakuja kuwakilisha kwenye mashindano ya CAF Champions League, wakavuka zile preliminary round, wakaenda katika hatua ya group stage. Wale wote unaona robo finali wamejipapanua kwenye group stage, mwisho wameweza kuqualify kwenda katika hatua ya quarter final. Na maana kama mtu ameshaweza kuvuka hivyo vigingi vyote, yuko quarter final, hakuna mpinzani mdogo. ASEC Mimosas unayemuona ni mwepesi, unaweza akaja akakufunga. Huyo Mamelodi Sundowns unayemuona ni mgumu, anaweza akaja na wakapata matokeo. Na pengine katika mtu ambaye anatamani kuwaona Mamelodi Sundowns wakicheza katika ardhi ya Tanzania ni mimi. Kama watacheza na timu yangu sawa, au watacheza na mnyama Simba sawa, lakini nataka niwaone Mamelodi kwa sababu kwenye football anything can happen. Huyo Mamelodi unayemuogopa anaweza akafungwa. Ali mara kibao tumemuogopa hapa, amefungwa. Al Ahly yule dume amefungwa na kina Cannavaro Yanga Afrika. Sasa why not Mamelodi? Mamelodi ni timu ya kawaida sana ambayo inaweza ikafungika. Naheshimu klasi yao, naheshimu ubora mchezaji mmoja mmoja kuanzia kocha wao, mafanikio yao, experience yao katika CAF Champions League. Lakini ni mpinzani ambaye akija tunawezana naye. Kwa sababu tuko quarter final, unayemtaka mwepesi anakuja na kufunga, unayemwona mgumu kwenye football anything can happen. Kwa hiyo nadhani mpinzani yoyote nimejiandaa kumpokea, kama ni Mamelodi au ni yoyote yule, as long as yuko robo finali.
Sawa, tuzungumzie kuhusu Feisal Salum Toto, Zanzibar Finest, amefanikiwa kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi baada ya ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Dodoma Jiji na anafikisha idadi ya magoli 11. Ni rekodi yake ya muda mrefu kufunga goli 10 plus tokea akiwa na Young Africans. Vipi kiwango chake? Amemzungumzi kwa sababu hayupo kwenye upande wenu ama imekwaje?
Unajua Feisal ni mshikaji wangu, alafu katika kitu ambacho tunahitajika kumpongeza Feisal. Ukiacha huu Simba wetu, huu Yanga wetu, tunahitaji kukaa chini kumpongeza. Ni mchezaji ambaye amefanikiwa na pengine katika miaka hivi karibuni na katika soka lake, pengine huu ni msimu wake wa kwanza kufikisha magoli 10 plus, umeshaona. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani Feisal anahitaji pongezi, lakini tunasema Waswahili, mbio za ukingoni huishia sakafuni. Yes, kwa yeye mwenyewe individual anaweza akawa amefanikiwa kwa sababu ndo msimu wa kwanza kwenye maisha yake anafunga magoli 10, lakini kwenye ile vita ya kung'ang'ania kiatu simuoni. Kwa sababu gani? Hizi ni mbio za sakafuni na mwisho ukingoni zitafika.
Faisal ana mechi nyingi sana mkononi amezicheza, tofauti na Stephane Aziz Ki ambaye ana mechi karibu 3 mpaka 4 bado hajazicheza ambazo anaweza akascore na akatanua uongozi pale. Faisal pia mwenyewe anajua ubora wa Stephane Aziz Ki, na sio tu Stephane Aziz Ki. Yule Max Nzengeli ana magoli mangapi? Ana magoli 7. Pacome Zouzoua ana magoli 8. Wana mechi karibu 3 mkononi. Kwenye mechi moja tu Stephane Aziz Ki anaweza akafunga magoli 4 mpaka 3. Amesha kufanya hivyo dhidi ya timu ya Faisal Azam FC, amefunga magoli 3. Tena ni perfect hat-trick. Amefunga kwa free kick, amefunga kwa shuti, amefunga kwenye engo ngumu. Kwa hiyo nadhani ni mechi bado nyingi ambazo zinaweza zikaamua top score. Tusubiri tuje kuona nani atamaliza, lakini kwa Faisal kwa kweli simuoni amejitahidi. Angalia aina ya timu ambayo anacheza Stephane Aziz Ki na aina ya timu ambayo anacheza Faisal Salum. Aziz Ki ana mazingira mazuri ya kwenda kuchukua kiatu, ana kina Pacome Zouzoua wana create chance, ana watu kama kina Max Nzengeli wana create chance, ana watu kama kina Joseph Guede wanajua mpira. Kwa hiyo nadhani hata Azam pia wapo kina Kipre, lakini wenye ubora mkubwa sana wako Young Africans kuliko Azam. Na bado Yanga tujacheza mechi nyingi. Kwa hiyo nadhani Faisal imempa option nzuri ya kuendelea kufunga, lakini kuwa top score ni bado mapema sana. Last season tumeona kabisa hapa Saido Ntibazonkiza akatokea mafichoni huko kaja compete na Fiston Mayele, na pengine kama mechi zingeongezeka lingetokea jambo lolote. Kwa hiyo nadhani tuendelee kuheshimu hawa wafungaji. Faisal amefanya kwa nyakati yake na ubora wake, na anasifiwa pia kwa ubora wake. Kwa hiyo nadhani bado mapema sana kusema Fei atamaliza kama kinara wa magoli ligi kuu ya NBC. Bado mapema hata kusema Stephane Aziz Ki, bado mapema. Msimu jana tulimuona Relant Lusajo ameshikilia kijiti kwenye magoli 10 mpaka ikaja ikaisha bado ana yake 11 sio ni 10. Mtu kama Sixtus Sabilo kabla Mbeya City hajashuka alikuwa anaongoza msimamo. Kwa hiyo ni bado mapema, ndo kwanza mzunguko wa pili umegeuka. Tusubiri mechi zinavyoisha tuone nini kitatokea. Tunajua Yanga hapa katikati tuna mechi ngumu. Tuna mechi na Namungo, ni mechi ngumu pale Majaliwa Ruangwa. Last season tumeona Bangala na Tuisila Kisinda walifunga, tukaondoka na ushindi wa magoli 2-1. Ni watu ambao saizi hawako kwenye timu yetu. Kuja kwenye mechi inayofuata na EF, ukiniuliza ni mara ngapi EF wamekuja hapa wameweza kutufunga, hakuna. Lini tumewafunga EF goli 2 plus? Hakuna. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo inaishaga kwa 1-0, 2-1. Kwa hiyo ni aina ya mechi pia ambayo hairuhusu kina Aziz, kina Pacome kufunga magoli, lakini watafunga kwa sababu wana quality kubwa. Kuja kwenye mechi ya Geita, Geita jana nimewaangalia wako kwenye zone, wako watatu kutoka mwisho, na maana wako kwenye nyakati za kucheza playoff kama sio kushuka daraja. Watakuja wakiuma meno. Angalia tu Dodoma Jiji jana walivyokuwa wanacheza, na urudishe akili yako nyuma kuona Dodoma Jiji walivyokuwa wanacheza na Yanga FC. Utajua hizi timu ndogo zikija kucheza na Yanga zina turn up na zinakuwa na akili kubwa sana. Mtu kama Mohamed Hussein, angalia jana hakuwa na umakini sana langoni, lakini alivyokuwa anacheza na Yanga mpaka tukahisi kile kitaulo kina jambo, alikuwa anadaka vizuri, alikuwa na mechi nzuri. Kwa hiyo nadhani timu ndogo zinapokuja kucheza dhidi ya Yanga zinakamia sana. Kwa hiyo Azizi anatakiwa kufunga magoli mapema sana. Tunasemaga biashara ni asubuhi, mahesabu ni jioni, lakini bado mapema mapema sana kumuona Faisal akiondoka na kiatu, kwa sababu kuna watu bora kama kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, na kwenye timu nyingine huko mtu anaweza kaibuka na akafunga. Kwa hiyo bado mapema sana, lakini hapa alipofika tunampongeza kwa sababu magoli 10 kwa kiungo, nafasi anayocheza sio jambo dogo shehe.
Unaiona nafasi ya Faisal kucheza Simba Sports?
Sijui, unajua kila timu ina matakwa yake, inatamani kuwa na mchezaji fulani.
Lakini wenyewe kwenye timu yao na kwenye mioyo yao wanatamani kumuona Faisal akiwa na jezi ya mnyama. Wanasema pale Azam ni kituo.
Akacheze namba ya nani Simba Sports? Labda kwa watu ambao hawajui mpira, unajua Faisal mchezaji mzuri. Sio kila mchezaji mzuri ukimleta kwenye timu lako atakupa hitaji la kitu chako. General Moses Phiri sio kwamba ni mchezaji mbaya, ni mchezaji ambaye pengine timu zote za ukanda huu wa jangwa la Sahara zinatamani kuwa naye kwenye timu yake. Lakini ukija ukiangalia Simba wameachana naye, wamemleta Koblak, wamemleta na Jobe, si ndio? Kwa hiyo kila timu ina mpango wake. Kwa hiyo kama Faisal kwao anawafaa ni sawa, lakini mimi sioni nafasi ya Faisal ndani ya kikosi cha Simba, akacheze kwa Ngoma, akacheze kwa Chama, akacheze kwa nani, kwa Saido Ntibazonkiza. Sidhani, yani namuona Faisal pale Azam amefika, amerelax, ndio maana anafunga na ndio maana anaonyesha kipaji chake, hana pressure yoyote, akutana na mazingira ya timu ndogo kumkamia kama zinavyokamia Simba na Yanga. Kwa hiyo nadhani pale moyo wake umefika na nafsi yake imefika na atafunga kwa sababu timu haina pressure kwanza, ye mwenyewe hana pressure kutoka kwa mashabiki, anakuwa amerelax na anafunga magoli. Faisal alikuwa akifunga goli moja Yanga ni Faisal tofauti kabisa na anayefunga magoli mawili akiwa na Azam FC. Goli moja la Yanga kilifunga zile amsha amsha fujo nderemo ni tofauti na Azam. Azam amefunga magoli mawili lakini mchezaji unaona kabisa yuko katika rhythm ya kawaida. Kwa hiyo nadhani kama wanaona Faisal anafaa kwenye timu yao wamsajili, lakini kwa Yanga hii ya sasa hizi simuoni kama Faisal anapata nafasi. Ni mchezaji mzuri na anaheshimu kipaji chake na ni mshikaji wangu. Kwa Simba pia sioni kama Simba wenye timu yao wanaona ni sawa, lakini kwangu mimi Faisal ni mchezaji wa daraja la kubwa, lakini kwenye hizi timu za Yanga na Simba kuna wachezaji ambao wamebeat quality yake.
Sawa, last one, tukiwaangalia performance ya Simba, unaiona nafasi ya kwenda nusu fainali? Kwa sababu naamini hawa wawili Kila mmoja anamtegea mwenzie.
Yeah, wanaweza wakaenda. Unajua kuna timu nyingi hapa kwenye draw. Kuna timu kama Petro de Luanda wakipangiwa na Simba siwaoni Simba akichomoka. Kuna timu kama Mamelodi Sundowns siwaoni Simba akichomoka. Japokuwa kwenye football anything can happen. Nadhani kama watapata mchekea mchekea, na kwenye nilivyohabarishwa nimeambiwa kwenye poti yao bwana, kutakuwa na Mamelodi Sundowns, kutakuwa na National Al Ahly, kutakuwa na Petro de Luanda. Ni aina ya timu tatu ambazo wamewazidi Simba pakubwa sana, kuanzia mchezaji mmoja mmoja, uwekezaji wa kwenye timu, duration yao kwenye mashindano ya CAF Champions League ni ndefu kuliko ya Simba. Kwa hiyo nadhani kama wataenda hatua ya nusu finali ni kwa bahati sana au ni pressure kutoka kwa Young Africans, lakini kwa kiwango chao na aina ya timu ambazo wataenda kukutana nazo wana wakati mgumu na nyakati ngumu sana. Kama wataenda ni inshallah kama jambo la kitaifa, ila kama wataenda ni quality, quality, quality experience itakuwa imewanyima.
Shukrani.
Shukrani sana.